Tuna miundombinu mitatu. Miundombinu wa kwanza ni mkongo wa mawasiliano wa taifa, ambapo juzi hapa tumeona Mheshimiwa Rais amezindua kufikishwa kwa mkongo wa baharini wenye uwezo wa terabyte 160. Tangu tulipoanza ujenzi wa mkongo wa taifa mwaka 2008, mikongo yote ya baharini mitatu uwezo wake ulikuwa terabyte 16. Sasa huu ambao ni 2 Africa una uwezo wa terabyte 160 ambao ni mara 10 ya mikongo iliyokuwepo. Lakini vile vile mkongo wetu wa taifa wa ndani, katika ecosystem ya mkongo wa taifa, maanake tunakuwa na mkongo wa baharini unaotuletea internet kutoka nje, lakini na sisi tunapochukua kutoka kwenye huo mkongo na kusambaza ndani ya nchi. Mkongo wetu ambao mwanzo kabisa mwaka 2009 ulikuwa na GB 10, baadaye tuka extend mpaka 200, na sasa Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kuextend huu mkongo uwezo wake na kufikia GB 800. Huu ni uwekezaji mkubwa sana katika mfumo mzima. Inawezekana tafsiri yake isieleweke. Tafsiri yake ni kwamba tunapoongeza mifumo, tunapokuwa na mifumo mingi, kwa mfano TAMISEMI, Wizara ya Fedha, Utumishi, TAKUKURU, namna pale unapowaza kuautomate shughuli zako, manake unaongeza capacity ambayo inahitajika, na ndio maana serikali imehakikisha kwamba inaendelea kufanya extension ya mkongo wa taifa. Lakini vile vile tumeshuhudia katika ecosystem nzima ya mawasiliano, tukianzia huko tunakonunua internet, tunakuja kwenye mkongo wa ndani, tunakuja kwenye last mile, tunaenda kwenye fiber to home, lakini na ujenzi wa minara ya mawasiliano. Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza kipindi cha miaka 10 iliyopita tulikuwa tumejenga minara zaidi ya 166. Miaka 10 tulikuwa tunajenga mkoa mmoja minara miwili, mitatu, minne, mitano, lakini mingi zaidi ya hapo ilikuwa ni uwekezaji binafsi. Lakini kwa mara ya kwanza mwaka huu mlishuhudia Mheshimiwa Rais anashuhudia utiaji wa saini wa ujenzi wa minara 758 kwenye kata 713. Hii ni mapinduzi makubwa sana katika ecosystem nzima ya mawasiliano nchini. Kwa hiyo niwahakikishieni kwamba kule ambako hatujafika bado tunakuja, lakini vile vile matakwa ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kufikia mwaka 2025 tunatakiwa tuwe tumejenga kilomita 15,000, lakini katika wilaya 139. Mpaka sasa kufikia mwezi wa 12 mwaka huu tutakuwa tumejenga kilomita 16,000 ambapo ni zaidi ya lengo la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaweza tukajiuliza kwa nini tulipanga 15,000 na tumefikia 16,000. Tunapojenga mkongo lazima tuwe na kitu kinachoitwa resilience. Sasa mpango wa kwanza hatukuwa tumepanga kuwa na resilience, lakini wenzetu wa Rwanda, Burundi, Kongo ambao tunaenda kuhakikisha kwamba tunakuwa na soko la uhakika la kuwauzia capacity, ni lazima sasa wawe na uhakika iwapo njia hii itakatika, ni kwamba kuna njia gani ambayo wataweza kupitisha hiyo na nili huduma ya mawasiliano. Na ndio maana serikali, Mheshimiwa Rais akaamua kuongeza bajeti. Bajeti yetu ya ujenzi wa mkongo wa taifa kwa mwaka ilikuwa ni bilioni 8, lakini alipoingia madarakani mwaka wa kwanza alitoa bilioni 170 kwa ajili ya ujenzi wa mkongo wa taifa, na mwaka uliofuata alitoa bilioni 145, na mwaka huu tayari tumeshapitishiwa bilioni 80. Kwa hiyo unaweza ukaona commitment ya serikali kwenye kuimarisha mifumo mizima. Wizara yetu ni wizara mtambuka, ambapo Leo tukisema kwamba tunazima bando, leo tukisema kwamba tunazima bandwidth, maanake serikali nzima inakaa kimya. Sisi tunaweza tukasema kwamba leo Mheshimiwa Waziri TAMISEMI hamtafanya kazi, na kweli hamtafanya kazi. Tukisema mfanye kazi, mtafanya kazi. Tukisema nchi hii leo kila mtu simu yake ataweka pembeni, na kweli wataweka pembeni. Maana yake ni kwamba, tafsiri yake ni kwamba tunapoenda kwenye uchumi wa kidijitali tunahitaji sana interaction na transaction zitokee sana kidijitali, na haya yote kutokea ni lazima ecosystem nzima ya mawasiliano tuiweke katika mstari ambao itamwezesha mtumiaji wa mwisho anatumia mawasiliano yenye unafuu lakini yenye ubora unaotakiwa kuhakikisha kila mtu anaweza kuwasiliana. Na katika ajira hizo, kama ukishasema first in first out, itakuwa hivyo, hakuna cha mtoto wa nani, hakuna baba yake nani. Ukishasema first in first serve, itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu tukishaweka mfumo ufanye kwa malengo hayo, maana yake kwamba mianya ile ya rushwa, yeyote atakayejaribu kutempa na ile mifumo inaweza ikamtraka na kumjua ni nani kafanya hivyo, kwa sababu tunaelewa kwamba uwepo wa mifumo hii inaweza ikachukiza watu, lakini vile vile inaweza ikasaidia hata wale watoto wa maskini ambao walikosa huduma, haki zao zinaweza kupatikana bila kuwa na changamoto yoyote, kwa sababu mfumo ndio ambao tuna program na tunaamua ufanye nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa upande huu, kama nchi ambayo inatakiwa kuprosper katika upande wa uchumi, ni lazima kwanza twende tuangalie miundombinu, tuangalie teknolojia, lakini vile vile tuangalie mifumo ambayo mifumo hii inaendana na sheria ambazo zimewekwa ambayo ni sawasawa na mazingira halisi. Na sisi tunaendelea kupitia sheria zetu, tunaendelea kupitia sera zetu ambazo zinaweza kutusaidia kulingana na teknolojia zinazoibukia. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wakuu wa mikoa, sasa matamanio ya Mheshimiwa Waziri kwa kule tunakoenda, mfumo huu wa anwani za makazi umewekwa, wanasema sio snapshot, kwamba ni kitu ambacho nakiweka halafu baadaye unapotea. Mwisho inaweza ikawa kama white elephant. Manake ni mfumo ambao unatakiwa kuwa endelevu. Sustainability yake inategemea sana nguvu kubwa ya wakuu wa mikoa. Sasa Mheshimiwa Waziri ana maombi yafuatayo. Mheshimiwa Waziri, maombi haya kutoka kwa Mheshimiwa Nape Moses Nnauye yanaenda kwa wakuu wa mikoa kwa sababu tunaamini kwamba wao ndio wasimamizi wa shughuli zote na sekta zote ndani ya mikoa yao. Kwa hiyo tunaamini uwepo wao na nguvu yao itatusaidia kusonga mbele, na hiyo imejidhihirisha pale ambapo Mheshimiwa Rais alipoelekeza wasimamie zoezi zima la anwani za makazi, na hivyo tunaendelea kuwapongeza na kuwashukuru sana. La kwanza, maombi yetu wasaidie uundwaji wa timu za uratibu wa anwani za makazi katika ngazi ya mikoa na halmashauri. La pili, kusimamia zoezi la uhakiki na usafishaji wa taarifa za anwani za makazi, kwa sababu tunapokusanya zile taarifa kuna zingine zinakuwa chafu na kuna zingine zinakuwa safi, inabidi zisafishwe, na katika kusafisha kuna zingine zitaongezeka na kuna zingine zitapungua. La tatu, kuendelea kukusanya na kusasisha taarifa za anwani za makazi. Mtaalamu wa Kiswahili nimeona hayupo, ametoka. Kusasisha ni kuupdate taarifa. La nne, Mheshimiwa Waziri angependa kuwaomba wakuu wa mikoa kusimamia matumizi ya anwani za makazi na kufungamanisha na utoaji wa huduma mbalimbali. Hili pia lilikuwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhakikisha shughuli zote, iwe hospitalini, polisi, Utoaji wa huduma, kuunganishiwa huduma, maji na kadhalika. Taarifa ambazo anatakiwa kuzitoa mteja, basi zihakikishe kwamba anwani ya makazi inakuwa sehemu ya hizo taarifa ambazo zinamfanya ahudumiwe. Ya tano, kutoa elimu kwa umma kuhusu utekelezaji na matumizi ya mfumo wa anwani za makazi pale ambapo wanakuwa na mikutano ya hadhara na mikutano ya ndani. Mheshimiwa Waziri, kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba na kwa sababu failure kubwa katika utekelezaji wa mradi huu ilitokana na kutoshirikishwa kwa wadau muhimu sana, na kwa sababu tumetambua hilo, wakurugenzi hata kama tukiwatumia, lakini lazima mkuu wa mkoa yeye ndiye atakayeweza kulisimamia vizuri sana, na tunaomba kwa sababu kwa spiriti hiyo hiyo ambayo wameitumia kipindi cha zoezi la utekelezaji wa mradi, wakatumia spiriti hiyo hiyo kuhakikisha kwamba tunaisaidia nchi yetu kuwa na stable na accessible infrastructure kwa upande wa anwani za makazi. Biashara mtandao haiwezi kutokea bila kuwa na anwani za makazi ambazo ziko kabisa tayari. Watu wanahama, barabara zinajengwa mpya, mtu ananunua kiwanja kingine, maana kwamba hili ni zoezi ambalo litakuwa endelevu. Kwa mabadiliko haya, kwa kushirikiana na halmashauri, Wizara ya Ardhi na Ofisi ya Rais TAMISEMI, naamini kwamba tutaweza kufanikisha kwa kiwango kikubwa sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, basi nipende kuwashukuru tena kwa nafasi ambayo mmenipatia kumwakilisha Mheshimiwa Waziri kwa nafasi hii. Napenda kusema na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.